So nataka nikufundishe njia saba ambazo mtu unaweza ukapata pesa kupitia cryptocurrency. So cryptocurrency si lazima mpaka uwe na ofisi au duka, hata nyumbani kwako, kwa sababu ni sarafu ya kidijitali. So nataka nikufundishe njia saba ambazo wewe unaweza ukapata pesa kupitia cryptocurrency. Njia ya kwanza ni kununua na kuziuza baadaye. Hii inaitwa investment. Unaweza ukanunua, mfano ukanunua cryptocurrency 500 ukazihifadhi, alafu bei ikipanda unaziuza. Yaani unasubiria bei iwe chini unanunua, baadaye bei ikiwa juu unaziuza zile crypto zako kwa muda fulani. Njia hiyo huwa inaitwa investment. Investment ndio njia ya kuhifadhi, unasubiri bei iwe juu alafu uziuze zile cryptocurrencies. Njia nyingine ni kuhifadhi crypto zako kwa riba. Kwa mfano, unaweza ukahifadhi crypto zako kwenye jukwaa fulani, alafu ile jukwaa linakuwa linakupa pesa, linakuwa linakupa riba, na njia hiyo mara nyingi inaitwa stake. Kwa mfano, unaweka dola 100 kwa riba asilimia 10 baada ya mwaka mmoja. Hiyo ni njia nyingine ya kupata pesa kwenye cryptocurrency. Njia nyingine ni kununua na kuuza kwa faida ya haraka, hiyo ambayo ni maarufu inaitwa trading, ambayo unatumia soko la kila dakika au kila saa badilisha crypto zako, na unaweza kufanya biashara mara 10 kwa siku. Na nyingine ni giveaways. Hizi ni crypto ambazo labda kwenye majukwaa fulani unajiunga, alafu anakupa crypto kama za dola 15. Kwa hiyo hizo unapata bure kabisa, ambazo majukwaa mbalimbali huwa yanatoa ili kuvutia wateja mbalimbali. Njia nyingine ya kupata crypto ni za kushare commission. Kwa mfano, jukwaa fulani linatoa linki ili ushare kwa watu, alafu lenyewe linakupa commission kutokana na mtu uliyemwalika. Njia nyingine ni kuunda na kuuza bidhaa za crypto.